Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo na karibu yangu tunaye moja kati ya wafuatiliaji wazuri wa michezo nchini Tanzania, lakini pia naweza kusema ni mchambuzi na ni mtangazaji pia wa media ya Azam, Gift Macha, na hapa tutazungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na ligi yetu pendwa, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya kwako pia?
Safi kaka, uko poa?
Tunashukuru, tuko vizuri, tuko kwenye off season. Kidogo tunarudisha nguvu ambayo tumeitumia kwenye msimu, kwa sababu msimu uliopita ulikuwa ni msimu mrefu sana pengine kuliko misimu ambayo tumeishuhudia. Kwa hiyo inshallah tunashukuru, mambo yanakwenda.
Hebu tuambie msimu wa 2021 ulikuwa ni wa namna gani kwa ufuatiliaji wako?
Ulikuwa ni msimu bora sana naweza nikasema. Ni msimu ambao ulikuwa na hisia tofauti tofauti. Tuliona msimu ulivyoanza, Azam FC walikuwa kwenye hype, kwenye kasi ya juu sana, Prince Dube akiwa ni mchezaji ambaye aliteka hisia za watu wengi sana. Lakini baadaye tuliona Yanga walikuja wakauchukua msimu kwa muda mrefu, wakawa na rekodi yao ya kutokupoteza mchezo kwa muda mrefu. Lakini baadaye Simba wakaja wakachukua mwishoni kijiti na wakaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ulikuwa ni msimu bora sana. Ukiangalia nadhani baada ya miaka mingi tumekuwa na msimu ambao bingwa amepoteza michezo mingi kuliko timu iliyoshika nafasi ya pili. Kwa maana ya kwamba Simba alifungwa michezo mitatu, lakini Yanga amefungwa michezo miwili, lakini akamaliza kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna ambavyo tulikuwa na msimu bora, lakini tulikuwa ni msimu ambao watu wengi walipata fursa ya kuona kati ya michezo 309, michezo 307 ilikuwa live. Kwa hiyo michezo miwili tu ambayo haikuonekana. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Watanzania wengi walipata kuziona hata timu zile za ambazo tunaziita ni ndogo ama za kawaida, waliweza kuziona mechi zake na kujua status ya mpira wetu ipo kwenye kiwango gani.
Kwa sasa hivi tupo katika swala zima la usajili na nadhani watu wengi wanaofuatilia wanatamani kusikia mtazamo wako kuhusiana na usajili wa ligi kuu in general kabla ya kuja kwa timu moja moja.
Na ni usajili umekuwa, tuseme, umekuwa ni mkubwa sana. Na bahati nzuri ni kwamba timu nyingi zimejikita kwenye kuboresha maeneo ya msingi ambayo yalikuwa yana mapungufu yao. Lakini ni usajili ambao umekuwa pia na maamuzi magumu, kwa sababu saizi unazungumzia mfano klabu ya Simba ipo inahusishwa na kumuuza Louis Miquissone, lakini unazungumzia mfano klabu ya Azam FC imeachana na wachezaji kama Obrey Chirwa na Never Tigere ambao walikuwa wanaonekana ni wachezaji ambao sio rahisi kuwagusa. Lakini unaweza ukaona klabu ya Yanga inafanya biashara ya Tuisila Kisinda, lakini wenyewe pia wanakwenda kuimarisha kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo kwangu naona umekuwa ni usajili muhimu ambao umekuwa na mazingatio makubwa ya mahitaji ya timu. Timu nyingi ambazo naziangalia zinafanya usajili, wengi wamekuwa wakizingatia. Lakini pia kumekuwa na habari za kushtusha. Unaweza kuona Polisi Tanzania iliachana na wachezaji 13, Biashara United iliachana na wachezaji 14, ni wengi, lakini ndio usajili.
Tunashuhudia hizi tetesi zilizopo kuhusiana na Miquissone lakini na Chama. Unadhani Simba wanaweza kuacha wachezaji wote wawili kwa kipindi hiki ambao ni wachezaji muhimu na wanahitaji kuingia nusu fainali katika michuano ya Afrika?
Maamuzi ya kuacha kuwauza, kwa maana sio kuwaacha, kuwauza, yanabaki kuwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa mtazamo wangu, sidhani kama ni jambo la hekima ama ni jambo lenye afya sana na klabu ya Simba kuwauza Chama na Miquissone kwa wakati mmoja. Ni kama ulikuwa na silaha zako zote ndani alafu unazitoa unaenda kuwapa watu. Kwa hiyo kwa hapo Simba walipofika kwenye hatua ya robo finali mara mbili ndani ya miaka mitatu, unaweza ukaona Chama amekuwa na mchango mkubwa sana, lakini msimu huu umeona Miquissone amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwao kuweza kumaintain hatua ya robo finali, kwanza kuweza kumaintain, sijui kama kuweza kufika na kufika na kufika tena. Kuna aina ya wachezaji na lazima uwe na maamuzi magumu na kukubali kubaki nao ndani ya timu. Lakini wakati unabaki nao lazima ukubali kwamba thamani zao zinakwenda kupanda siku baada ya siku. Kwa hiyo kwangu, ukiniambia Simba iwauze wote wawili nitasema hapana. Lakini uamuzi wa mwisho utabaki kwao na namna ambavyo wanaona ofa walizopokea na namna ambavyo wanaweza kwenda kuziba nafasi zao na kufanya vizuri kimataifa.
Unadhani kwa wachezaji ambao mpaka sasa wamesajiliwa ndani ya Simba, kuna wachezaji ambao wanaweza kashika nafasi za wachezaji hawa wawili na pengine kufanya vizuri na hata kuchukua kombe kwa mara ya tano bila shaka ligi kuu?
Ya, kwa nafasi ya Miquisson sina wasiwasi sana, ndio maana nasema kama Miquisson atakwenda sina wasiwasi sana, japokuwa umuhimu wake ni mkubwa, lakini unaona Morrison ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akavaa vile viatu hasa akijua timu inamtegemea. Lakini tumeona amekuja Peter Banda ni mchezaji mkubwa, ni bado ana njaa ya mafanikio, anaweza, ana kasi, anaweza akacheza pembeni, anaweza akaziba hiyo nafasi. Kwa hiyo aina ya usajili ambao ameufanya kwa wachezaji wa nje, bado usajili unaendelea, hatuwezi kujua wanamleta nani, lakini aina ya wachezaji hao waliopo sioni kama kutakuwa kuna shida sana. Lakini kama anaondoka mwingine pengine ndo tutakwenda kuona namna gani watahitaji kwenda kuziba kwenye nafasi hizo.
Ushauri wako ukipata nafasi ya kuishauri bodi ya Simba, unadhani kuna haja ya kumuuza Miquisson ama hakuna haja?
Kama kiasi cha fedha kinachotamkwa ndio chenyewe, singejiuliza mara mbili, ningechukua. Maana kwa Tanzania haijawahi kutokea timu mchezaji akauzwa kufikia dola 500,000, lakini kama tunazungumza anakwenda kuuzwa kwa dola 900,000, ni historia, ni fedha nyingi kuliko aliyouzwa Mbwana Samatta na TP Mazembe kwenda KRC Genk ya Ubelgiji. Ni fedha nyingi, bilioni 2. Kwa sisi watu wenye uchumi wa kawaida tunaelewa ni fedha nyingi. Kwa hiyo kwangu kama ndiyo ofa, singefikiria mara mbili, ni unakwenda kumuuza, unakwenda kufanya usajili wa wachezaji wengine.
Young Africans inatengeneza kikosi, lakini kwa bahati mbaya katika kikosi hicho kinachotengenezwa tunaona kuna wachezaji muhimu kama Kisinda anaondoka. Unadhani kulikuwa ni wakati sahihi kwa kumuuza Kisinda ama alikuwa anastahili kuendelea kuwepo?
Ukiwasikiliza Yanga wenyewe wanasema wanahoja kwamba ofa iliyokuja, lakini pia alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, wameona ni vyema wamuuze kwa maana ya kwamba waweze kupata chochote kama club. Na siku zote biashara ya mpira sehemu kubwa zenye mapato, sehemu mojawapo ni pamoja na eneo la mauzo ya wachezaji. Lakini wanakwenda kutafuta mbadala wake kwa namna gani, hapo ndio sehemu ambayo tunakwenda kuuliza. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga kilikuwa kina changamoto nyingi msimu uliopita, hasa kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo kwangu kama unapata ofa nzuri kwa Tuisila, unaweza ukamuuza ukaenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye timu, kwa sababu pamoja na heka heka zake, pilika pilika za Tuisila, lakini namba hazikumbeba sana mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo kwangu kama kuna ofa nzuri unaweza ukachukua fedha ukaenda kuwekeza kwenye usajili mwingine, kwa sababu tumeona Yanga shida yao kubwa ilikuwa sana sana ni kwenye mastriker. Ila wana wachezaji ambao wanaweza, Yacouba Sogne anaweza akacheza pembeni. Wanaweza wakamchukua, tumesikia wanaweza wakamchukua Moloko, anaweza akacheza pembeni. Kwa hiyo kwangu sidhani kama ni shida sana kwa wao kwenda kumtoa, kwa sababu hata Kisinda angebaki bado Yanga inahitaji maboresho makubwa sana kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri msimu mpya.
Kwa wachezaji kama watano nadhani, kama sio sita, bila shaka Young Africans ishasajili mpaka hivi sasa, wataniweka sawa. Unadhani kwa idadi ya wachezaji waliosajiliwa na bado wanaendelea kusajili wanaweza kupigania ubingwa na pengine kuchukua ubingwa ligi kuu? Na unadhani kwa wachezaji hao wanayo nafasi ya kufanya vizuri kimataifa?
Inategemea na maandalizi ambayo wanakwenda kuyafanya. Bahati nzuri tumeona pre-season wanakwenda Morocco, pengine watakwenda kuwa na pre-season nzuri. Namna gani mwalimu anaweza kutengeneza muunganiko. Uzuri mwalimu alikuwepo tangu Aprili, ameona aina ya kikosi alichokuwa nacho. Lakini ukiangalia Yanga kwenye baadhi ya maeneo walikuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo namna gani muunganiko unakwenda kutengenezwa wao wachezaji, kwa sababu ukiangalia profile ya wachezaji wanaokuja ni kubwa. Khalid Aucho, Fiston Mayele, Heritier Makambo, Juma Shaban ni wachezaji ambao ni high profile. Huwezi kudoubt uwezo wao, lakini namna gani wanakwenda kutengeneza muunganiko na kuweza kucheza vizuri kama team ndio eneo ambalo linakuwa na changamoto. Na hata ukiona Yanga msimu uliopita walipata hiyo changamoto kwa sababu mwalimu alichelewa, timu ilichelewa kukaa pamoja na wachezaji wengi walikuwa ni wageni. Lakini mwaka huu tunazungumzia wanaanza pre-season mwezi mmoja kabla na mwezi mmoja kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo wana muda wa kutosha kwenda kutengeneza muunganiko. Kwa hiyo kwangu kama wataweza kupata muunganiko, wanaweza wakawa ni title contender na huwezi kuwatoa.
Okay, la mwisho, samahani kwa kusumbua, lakini nafasi hii ni nafasi adimu kidogo. Tumepata kusikia awali miaka nadhani ni mwaka jana kwamba ulikuwa unatarajia kushikwa nafasi ya Haji Manara, na kwa sisi ambao ni watu wa habari za michezo ilikuwa ni jambo la kawaida kulisikia hilo, kwa sababu tupo kwenye hayo magrupu, na bahati nzuri ama mbaya jamaa aliendelea na nafasi yake, leo hii hayupo. Unadhani kwanza Hiyo nafasi kwako wewe inawezekana ukaipata ama kutakuwa huna mpango nayo?
Kwanza ni mtazamo hasi ambao umetengenezwa kusema ni nafasi ya fulani. Hapana, sio nafasi ya fulani, ni nafasi ya kitengo cha habari kwenye klabu ya Simba. Huwezi kusema ni nafasi ya nani. Kitengo kinaendelea kubaki. Hata atakapokuja mtu fulani akaondoka, sasa hivi yupo Kamwaga, kwa muda ataondoka, atakuja mtu mwingine. Kwa hiyo kwangu kama kijana, siku zote nasema fursa ni jambo muhimu sana. Siku zote tunapambana tuweze kupata fursa. Kwa hiyo kwangu siwezi nikasema kama nitakwenda ama siendi, lakini ni fursa. Kama itakuja tunaitazama, tunaangalia namna gani ambavyo inaweza ikakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini siku zote tunatazama na fursa nyingine, kwa sababu ukiangalia kwa ndani Simba Yanga ni kubwa, TFF ni kubwa, lakini tunatazama fursa CAF, tunatazama fursa CECAFA. Hizo ndo ndoto ambazo zipo huko. Kwa hiyo kwangu natazama zaidi mbali zaidi ya hiyo, lakini inapokuja fursa huwezi kusema hapana, unakwenda kuiangalia na ikitokea ni kwenda kufanya kazi. Sisi ni vijana na siku zote matamanio yetu ni kufanya kazi kubwa, na kazi kubwa ndo zinatufanya tuwe wakubwa.
Unadhani Simba sasa hivi inahitaji msemaji wa namna gani? Msemaji wa aina ya Manara ya kuongea sana, ama msemaji wa aina ambayo atakuwa ni msemaji lakini sio mtu wa maneno mengi?
Nadhani wamempa kazi kubwa Ezekiel Kamwaga ya kuboresha idara na kuangalia njia sahihi ya kitu cha kwenda kufanyika. Nadhani Kamwaga atakuja na mapendekezo ambayo yatakuwa ni bora zaidi, na baada ya hayo mapendekezo klabu ya Simba itaona ni uelekeo upi ambao ni mzuri na kwa mahitaji yao ya wakati huu. Kwa hiyo siwezi nikasema sana wanahitaji mtu wa aina hii ama mtu wa aina hii, lakini wamempa expert kazi ya kwenda kufanya. Kwa hiyo kwa sasa tumwache, tumpe huo uhuru, tumpe hiyo nafasi, tumpe support, aende kuiboresha hiyo idara na tuone watachukua uelekeo gani baada ya hapo.
Okay, swali la mwisho, pengine tumeona una ukaribu mkubwa na Barbara. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanafuatilia sana Instagram yako. Nafasi hii inaonekana kwako njia nyeupe bila shaka.
Sio tu Barbara, na ukaribu mkubwa na viongozi wa Simba, viongozi wa TFF, pamoja na viongozi wa Yanga. Lakini tukizungumzia Simba kwa sababu ndo tunaizungumzia, na ukaribu na viongozi wengi. Pengine na nikitoka hapa naweza nikapita kwenye moja ya ofisi ya viongozi wa Simba kwa ajili tu ya kubadilishana mawazo na kusalimiana. Kwa hiyo nipo nao karibu siku zote. Barbara tumekuwa karibu kabla hata hajawa CEO wa Simba. Sometimes tunawasiliana, sometimes tunachati. Unampa support, unampa courage pale anapokuwa anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kuwa karibu au kutokuwa karibu haimaanishi kwamba ndo unakwenda kupata nafasi. Inategemea na mahitaji yao, inategemea na mtazamo wao. Lakini pia mwisho wa siku pia ni maslahi, unaangalia pia na maslahi, kwa sababu mimi nafanya kazi kwenye taasisi kubwa, si rahisi tu kuondoka kutoka kwenye taasisi kubwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema huu ukaribu upo, na ni ukaribu wa familia ya mpira, lakini sio ukaribu kwa ajili ya kupata kazi.
Okay, Metacha Mnata ameshaondoka Young Africans na sidhani kama ameshapata timu na hakuna uwezekano wa kwenda hata Simba. Unadhani kwa ushauri wako mchezaji wa namna hii ambaye ameonyesha uwezo mkubwa hasa na season ya kwanza na amefanya Young Africans imefanya vizuri, anastahili kwenda klabu gani?
Metacha ni mchezaji wa timu kubwa au niseme ni mchezaji mkubwa, lakini ni mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye timu kubwa kwa kile ambacho amekionyesha. Tumeona juzi na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 alikuwa ni nguzo kubwa kwenye ubingwa wa CECAFA ambao tumeupata pale Ethiopia. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa. Bahati mbaya mambo yamekwenda sivyo, amekwenda kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Pengine kwangu hata kama hatapata timu kubwa kwenye msimu huu ambao unakwenda kuanza, lakini haitamchukua muda mrefu kurudi mjini na kucheza kwenye timu kubwa.
Asante sana kwa muda wako.
Haina noma.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, nilikuwa na Gift Macha, mmoja kati ya wazungumzaji wazuri katika masuala mazima ya michezo na ni mchambuzi, lakini pia ni mfanyakazi wa Azam Media, Azam TV, lakini pia mara kadhaa amekuwa amehusishwa kutua pale Simba Sports Club na kurithi nafasi ya Haji Manara tangu mwaka jana tulikuwa tukisikia hivyo, na tumezungumza naye pia masuala mazima ya usajili. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera na Ibrani. Asante sana kwa kufuatilia, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook.